Wow, serious? Kidding me? Bana, Arsenal wameingia serious kumtaka Morgan Rogers. Arsenal wameamua kwenda nginja nginja. Mikel Arteta anakwambia amemwambia Berta, "I need Morgan Rogers. Namtaka Morgan Rogers kwenye timu yangu." Au ni maneno ya Mikel Arteta. Unaambiwa kikao cha mwisho kabla Josh Kroenke hajaondoka kwenda Marekani, kuna list alipewa bwana Berta. Mikel Arteta alimpa list ya wachezaji ambao anawataka. Unaambiwa jina la Morgan Rogers lilikuwepo. Sasa jana wakati yuko pale London Colney, kuna vitu akawa vielewelewe, akamwambia Berta, "Bana, do whatever can do, namtaka Morgan Rogers msimu unaoanza, kabla ya pre-season, kabla hatujacheza na Real Betis," anakwambia tunamtaka Morgan Rogers, kwa maana ya kwamba game yetu this season, msimu huu tuna game moja na Real Betis peke yake katika pre-season, kwa sababu World Cup itakuwa imechelewa kuisha. Kwa hiyo watakuwa na ile Emirates Cup, tutakuwa nayo Emirates Cup ambayo tunayo kila mwaka, na pia pre-season ambayo tunafanya kila mwaka pia tutakuwa nayo. Kwa hiyo msimu huu tuna mechi moja ambayo tutakucheza na Real Betis. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kama tutampata Morgan Rogers, kabla ya kombe la dunia, ina maana kuna mipango mingi sana itasitiwa, kwa sababu Morgan Rogers ni mchezaji bora sana. Unajua, tuliamini kwamba Eze anaweza akacheza pembeni, kwa maana ya kwamba akacheza pembeni na katikati, lakini tumeona kwamba Eze anapenda sana, it's a favorite position kucheza katikati. Sio mchezaji ambaye anapenda kucheza wide, Eze anapenda kucheza katikati. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tukiforce Eze acheze pembeni, Odegaard acheze katikati, bado tunakuwa tunashindwa kupata ile tempo ambayo Mikel Arteta alikuwa anaitegemea. Ndio maana Mikel Arteta akaamua kwenda moja kwa moja kwenda kuisaka sign ya Morgan Rogers. Morgan Rogers ni mchezaji ambaye yuko very flexible, mchezaji ambaye ana speed, ana pace, anakimbia, ana skills. Kwa hiyo mimi naamini kabisa anaenda kutusaidia sana msimu huu kwa ajili ya kufanya enforcement. Kama nitakuwa na Rogers, Saka, Gyökeres au Havertz, perfect. Pia atampunguzia Calafiori mzigo, kwa sababu Calafiori amekuwa anapanda sana kwa ajili ya kushambulia. Kwa kama tutakuwa na Morgan Rogers upande wa kushoto, nategemea kwamba Calafiori hatoshambulia sana, kwa hiyo atapunguza risk ya sisi kuwa attacked kama ambavyo imekuwa akicheza Calafiori. Calafiori ni mchezaji ambaye anapenda kushambulia sana kwenda mbele. Kwa hiyo anapokuwa anakutana na wings ambaye anakuwa sio lethal, hiyo mtu hatari sana, amekuwa anajiamulia maamuzi yake. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ukiwa na Rogers unaamini kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kushambulia, ni threat kwenye timu pinzani, mabeki wanakuwa hapo comfortable kwa sababu ni mchezaji ambaye muda wote ukizembea anakuadhibu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa Gunners, ni jambo zuri sana, jambo zuri sana. Morgan Rogers ni mchezaji ambaye nilikuwa natamani sana tumpate toka Januari. Januari tulikuwa tunahitaji sana tumpate. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kama tutafanikiwa kupata saini yake, anatoka katika wakati mgumu sana, wakati mgumu sana wa sisi mashabiki kuwaadhibu mashabiki ambao sio mashabiki wa Arsenal, kwa sababu Trossard ni mchezaji mzuri sana, lakini Trossard amekuwa anakupa game after game at game, sio mtu ambaye anaweza kupa game tano consistency. Same Martinelli naye sio mchezaji ambaye anakupa game tano mfululizo. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji ambaye numbers don't lie, ukiangalia numbers za Rogers Morgan zinakuonyesha kabisa kwamba yo, I can work. Angalia anavyokutana big clubs, anavyotusumbua. Hata game yetu nakumbuka alivyokuwa anatusumbua game ya kwanza ambayo tulifungwa na Aston Villa, japo game ya pili tuliwafunga, lakini game ya kwanza unakumbuka ilivyokuwa tough. Morgan Rogers alikuwa ni mchezaji ambaye ni muda wote anaotaka mpira na timu yetu tumekuwa tunawakosa wachezaji yao, wachezaji ambao wanautaka mpira, give me the ball, nipe mpira nitembee nifanye maamuzi. Tumekuwa hatuna, sio kila mchezaji anautaka mpira. Kwa hiyo ukimpata mchezaji ambaye anaupenda mpira muda wote anauomba, that's a win, that's a win, that's a win. Kwa hiyo tunavyoenda kupata saini yake Morgan Rogers, tunategemea kwamba kikosi chetu kama tutafanikiwa kumpata pia Alvarez kwa hizo fununu ambazo zinaendelea kwamba Alvarez pia Arsenal wanamtaka, wapo mbioni kumuuza Gabriel Jesus. Kama Jesus anaondoka, ina maana tunabaki na striker wawili ambao ni Kai Havertz na Gyökeres. Ina maana sasa akiongezeka Julian Alvarez itakuwa poa sana, kwa sababu Julian Alvarez ni mmoja wa wachezaji ambao ni bora sana.
Nakumbuka King TLN TT alikuwa anajua kipindi tuna dirisha lilopita ambapo tulikuwa tunamfukuzia Benjamin Sesko pamoja na Gyökeres, akaulizwa kwamba would you prefer kati ya watatu, King mwenyewe alikwambia kwamba Julian Alvarez ni mchezaji ambaye ni complete, kwa sababu Julian Alvarez kwanza ni hatari, mchezaji ambaye ukizubaa ndani ya lango yako anakuumiza, ni mchezaji ambaye ni threat muda wote anapokuwa uwanjani. Pia ni mchezaji ambaye anaweza kwa ball control, anaweza kuhold mpira, anaweza kukimbia na mpira, though body yake unaweza ukaiunderrate, lakini mchezaji ambaye ni hatari sana, hatari sana. Kwa kama tunampata pia Julian Alvarez, tunatengeneza katika mazingira mazuri sana sisi sasa hivi kwenda kutetea ubingwa wetu, kwa sababu Alvarez ni mchezaji ambaye sio wa kawaida. Mimi I wonder kucontrol kuwa na wachezaji ambao top striker watatu kwenye timu, ukiwamaanisha kwamba Havertz, Gyökeres pamoja na Julian Alvarez, unatengeneza egos kwenye timu. Sijaelewa kwamba jinsi gani ambapo Mikel Arteta ataenda control dressing room, kwa sababu Julian Alvarez tunakumbuka alivyokuwa Manchester City, akiwa aliondoka Man City kwa sababu hakutaka kuwa namba 2 nyuma ya Erling Braut Haaland. Lakini sasa anapokuja huku, je, unamwaminisha kwamba anakuja kuanza au unamwaminisha kwamba anakuja kutokea bench? Let's see and wait, kwa sababu mwisho wa siku kila timu ina namna inavyo negotiate na mchezaji na namna ambavyo na utaratibu wa timu. Bana, sisi kwetu unakuja iza compete number, if you are okay come, if you're not okay. Wachezaji wengi tunakumbuka Vlahovic alitukataaga back in the day wakati tunapambana Champions League. Sasa hivi hana timu, ana haa tu. Juve free agents. Kuna ambaye anamwangalia tena, lakini leo angekuwa Arsenal na imani alikuwa ni mchezaji type striker ambaye tulikuwa tunamtaka kipindi kile. Sijui kama sasa hivi tunaweza tukaenda kuifuata saini yake, maana naye iko free, ni free, hana mkataba, kamalizana na Juventus. Sijui. Kwa tuna room ya kufanya maamuzi. Mimi naamini kabisa tuna room ya kufanya maamuzi. Kama Andrea Berta anaweza kaamua kwenda kufuata saini ya Vlahovic. Vlahovic ni striker ambaye tunaweza tukakaa bench. Kachia kakaa bench. Kwa hiyo ina maana kwa sababu ni free agent. Kwa hiyo maana hakuna signing fees ambayo itatucost. Tunaweza tukachukua Vlahovic, sio lazima Alvarez, sababu Alvarez nafikiri alikuwa amefungua ma communication pamoja na Barcelona, japo Atletico Madrid wamegoma kabisa kuuza na Barcelona. Hili bifu la Atletico Madrid na Barcelona sikuzani kama inaweza likatokea, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Barcelona hana uhasimu na Atletico Madrid. Barcelona hana uhasimu kabisa na Atletico Madrid. Atletico Madrid ana uhasimu na Real Madrid kwa sababu wao ndo wanatokea jiji moja, lakini ukikuta Atletico Madrid anaingia vita na Barcelona, unajua hii ni hatari. Hii ni hatari kwa maana ya kwamba Atletico amegoma kabisa kumwachia Alvarez kwenda Barcelona, japo mchezaji anataka kwenda Barcelona, yeye anataka kwenda Barcelona, lakini Atletico amesema yo, utamaliza mkataba hapa, uendi popote. Kwa hiyo ina maana tuna room sisi, kama tukienda na hela tuna uwezo wa kupata signing yake, sababu hata sisi pia tuna mahusiano mazuri sana na Atletico Madrid, tumefanya biashara nyingi nyuma. Thomas Partey kama unakumbuka, tumeshafanya nao biashara kadhaa. Kwa hiyo na imani kabisa kama tunaenda na fedha hatushindi kupata sign ya Julian Alvarez. Kama nakumbuka alivyotoka Manchester City alisajiliwa kwa paundi milioni 90 kutoka Man City kwenda Atletico Madrid. Kwa hiyo naamini kabisa chini ya 100 paundi la 100 na huwezi kupata sign yake. Sidhani kama itakuwa ni rahisi kumwachia kwa hela ya mchele. Kwa hiyo lazima utoe mchele kweli kweli ili uweze kupata saini yake. Vipi, unaonaje? Unaonaje kwa deal la Morgan Rogers pamoja na Julian Alvarez? Je, unafikiri kwamba ni signing sahihi kwa Arsenal sasa hivi au wewe unafikiri nini? Maoni yako? Je, unahisi kwamba Trossard aongezewe mkataba? Maana na mwaka mmoja nafikiri. Je, Martinelli ni wakati wa kuuzwa? Nipe maoni yako hapo chini. Usisahau ku like, share pamoja na subscribe ili kukuza channel hii na kufanya watu wengine waweze kuenjoy. Hiyo Gunners, tupo sana.